Na ukiingia pale utakuta caption nzuri ambayo tu imeandikwa The Word on Wednesday with Apostle Shemeji Melayeki. So nakukaribisha hivi sasa kwa sababu tunapokwenda kuianza fellowship hii, AIC Neema Gospel Mamba Kivukoni ndio leo ambao wanaotupeleka moja kwa moja katika somo jipya. Ikumbuke kwamba tangu wiki jana tulikuwepo na somo zuri sana ambalo lilikuwa likisema kwamba namna ya kumpenda Mungu kwa vile ambavyo anavyotaka yeye apendwe. Mimi napenda kusema hivyo kwa sababu maneno yanakaa vizuri. Kwa hiyo mimi pamoja na Apostle Shemeji Melayeki tumekuwa na discussion. Napenda the way anavyofundisha sababu anani cooperate. Sio kwamba anazungumza tu na wewe ambaye ni msikilizaji, ila tunaingia wote. Yeye tayari yuko hapa. Karibu sana.
Nashukuru sana.
Mimi nimefurahi tena kukuona ukiwa afya tele. The simple apostle, simple guy.
Amen.
The guy with a t-shirt.
Yeah.
Lakini tunahubiri neno.
Yeah. Exactly. Nafikiri t-shirt haihubiri. Waweza wakavaa suti na bado sivae vizuri. Actually, sio kwamba sipendi suti, lakini sioni sababu ya kuitinga sasa Dar es Salaam yenyewe joto nini.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo nakuwa natural tu.
Haya bwana, mimi napenda kwa sababu uko nacho. Ase popote pale ulipo bwana, tayari tupo ndani ya studio na tayari Apostle yuko hapa.
Yeah. Yeah.
Na leo naweza nikasema kwamba tuna brand new study.
Study, yep.
Umeona?
Yeah.
Naweza nikasema vile. Na mimi kwa kulijua hilo nataka leo tufungue kwa Yeremia 18 mstari wa kwanza mpaka wa 10, lakini nitasoma tu kwa uchache afu baadaye utapata nafasi ya kwenda kumalizia.
Yeah.
Inasema hivi: neno hili ndio lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, ondoka ukashuke mpaka nyumbani, mpaka nyumba ya mfinyanzi, na huko nitakusikizisha maneno yangu. Basi nikashuka mpaka nyumbani kwa mfinyanzi, na tazama, alikuwa akifanya kazi yake kwa magurudumu, na chombo kile alichokuwa akikifinyanga kilipoharibika mkononi mwake, yule mfinyanzi alikifinyanzi tena kuwa chombo kingine, kama alivyoona vyema yule mfinyanzi kukifanya. Amen. Mimi naomba niishie hapo, lakini ukipata nafasi zaidi nadhani unaweza ukaipitia kabisa kwa uzuri, kwa sababu leo tunaanza na new start, lakini kuna mahali fulani tunahitajika kwenda kufinyangwa upya. Ndio maana nimeweza kuifanya kama special kabisa dedication.
Yeah.
Ndio maana nikaweza kupiga pia AIC Chang'ombe, AIC Neema Gospel ambayo inapatikana kanisa la AIC Chang'ombe hapa hapa Dar es Salaam, Mamba Kivukoni. Kwa hiyo zote ni dedication kwamba kuna mahali kwamba tunatakiwa kuweza kufinyangwa. Apostle, karibu sana na utuambie brand new study in town sasa hivi ni nini?
Nashukuru sana.
Maana nimesikia watu wengi sasa hivi wanataka kusikia.
Yeah. Yeah, na tunaanza series mpya.
Okay.
Nimeanza kuzungumza juzi kanisani, lakini tutakuwa tunazungumza juu ya mpinga Kristo.
Okay.
Yeah, mpinga Kristo ni nini? Ni nani? Yuko wapi? Atatoka wapi? Anaelekea wapi?
I see.
Alianza lini?
Na yuko wapi sasa hivi?
Na yuko wapi sasa hivi?
Itakuwa nzuri kweli.
Kama ni Obama, kama ni Osama tutaangalia, kama ni Saddam Hussein tutaangalia. Lakini nataka kujifunza juu ya mpinga Kristo.
Yes, itakuwa nzuri zaidi.
Yeah, na lengo ni sio kwa sababu watu wanazungumza juu ya mpinga Kristo, ni kwa sababu liko kwenye maandiko.
Aha.
Ya, na lakini pia nimekuwa nikipokea maswali mengi juu ya mpinga Kristo.
Yes.
Kila mara watu wanapozungumza habari za siku za mwisho, huwa akili zao zinawaza mdudu au mtu anaitwa mpinga Kristo.
Yes. Yeah.
Wengine wanafikiri ni system, ni mifumo ya uongozi, ni siasa na ni vitu vingi sana.
Yes.
Lakini pia watu pia wamekuwa divided, wametawanyika kimakubaliano kutoka kwenye hilo eneo. Lakini maandiko yako wazi na yameandikwa kwa ajili ya kusaidia kuelewa yale ambayo ni halisi sana, na bila kupapasa, bila kutumia akili zetu nje na maandiko. Sio kwamba kusoma maandiko tumia akili yako, lakini utumie akili yako nje na maandiko.
Yes.
Nikiwa na maana hausomi, hautafsiri maandiko kwa kutumia akili yako, unaipa maandiko nafasi ya kujitafsiri. Na hapo ni kutumia akili vizuri. Yaani ukisoma barua, ukisoma kitabu, utataka kujua mwandishi alikuwa anamaanisha nini kusema hili jambo. Kati ya mambo ambayo watu wengi wametengeneza vitu vingi vinavyosumbua vichwa vya watu sasa hivi ni mpinga Kristo ni mojawapo.
Yeah.
Ni kati ya kitu kinachosumbua watu wengi sana.
Ni kweli kabisa.
Wengine wanafikiri ni watu. Sasa zamani nilikuwa nasikia Obama ni mpinga Kristo, alafu na yeye Osama ni mpinga Kristo, alafu Obama Akamuua Osama, mpinga Kristo kamuua mpinga Kristo, ufalme umefitinika juu yake wenyewe.
Yeah.
Kwa hiyo ikawa ni vituko kidogo. Yeah, kwa hiyo mpinga Kristo ametajwa kwenye maandiko actually mara nne kwenye Yohana ametajwa, kwenye Yohana waraka wa kwanza wa Yohana ametajwa mara 3, na kwenye waraka wa pili wa Yohana ametajwa mara 1.
Mm. Okay.
Kwa hiyo imetajwa mara 4 neno mpinga Kristo, kwa Kiingereza Antichrist.
The Kristo. Okay.
Sasa huyu kutajwa mara 4, na Yohana alitakiwa tupe scope ya huyu ni nani, anafanya nini, lakini ametaja kwa sehemu.
Yeah.
Na leo kabla hatujaingia kule, kwa sababu kuna maneno mawili pale, kuna mpinga Kristo, Kiingereza wangetumia Antichrist. Kwa hiyo kuna Christ au Kristo, na kuna anayepinga au against, ambaye ni mpinga Kristo.
Yeah. Against, yeah. Yes.
Kwa huwezi kujifunza mpinga Kristo kama humjui Kristo mwenyewe.
Mm.
Sasa tunaashumu kwamba msikilizaji anayesikia leo inawezekana pia hajawahi kumsikia Kristo.
Mm. Mm-hmm.
Kwa Kristo ni nani? Na Yesu ni nani? Hayo ni maswali mawili ambayo mtu anatakiwa kujiuliza kabla hajaanza kuzungumza habari za mpinga Kristo.
Yes. Mm.
Kristo ni nani? Kabla hatujaangalia huyu anayempinga Kristo ni nani. Sasa Kristo, maneno Kristo na Yesu yametumika kwenye maandiko actually, maandiko ya Agano Jipya, New Testament Scripture, hivi vitabu 27 imetajwa mara kadhaa. Tuanze na neno Yesu. Neno Yesu kwa tafsiri ya Kiingereza ya King James. King James ina tafsiri neno kwa neno. Ndio maana nataka tutumie King James.
Mm. Yes. Okay.
Ina tafsiri neno kwa neno. Kwa hiyo kama maneno yaliyo kwenye asili yamehamishwa hivyo hivyo yalivyo. Kwa hiyo ukiangalia labda NIV imetafsiri vitu. Kwa mfano unasoma NIV, mfano, natoa mfano, sio kwamba iko kwenye NIV, unakuta neno labda baba na mama. Labda King James kaita baba na mama, ni maneno matatu. Lakini NIV au Amplified inaweza ikaweka baba na mke wake. Tayari amekuwa maneno mengi. Hayo utakuta kwenye original, kwenye lugha ya asili au kwenye script zilizochukuliwa na kufanyiwa Biblia hayakuwepo. Kwa hiyo tunatumia King James kwa sababu imetafsiri neno kwa neno, neno kwa neno. Kwa hiyo ni King James ndio kati ya version au tafsiri ambayo inaweza kusaidia neno gani lilitumika hapa kwenye asili, hasa ukiangalia concordance. Kwa hiyo mpinga Kristo, Kristo ni nani sasa? Sasa kuna uhusiano mkubwa wa Kristo. Hata watu wakiomba utasikia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Kristo. Yes.
Wengine wanaongezeaga pale Nazareti.
Mm.
Well, hatuzungumzii hiyo, kwani tutatumia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, lakini tuangalie huyu Yesu na huyu Kristo ni nani. Yesu ametajwa mara 975 katika Agano Jipya. Actually kwenye Agano la Kale Yesu hayupo, lakini kuna jina lilofanana na Yesu ambayo ni Yoshua.
Mm.
Kwa Waebrania Jesus au Yesu hawaiti Yesu, wanaita Yeshua.
Yeah. Yes. Yes, yes.
Tafsiri ndio imetuletea Jesus Kiingereza na Yesu Kiswahili.
Kwa Kiswahili. Yeah.
Sasa ukiangalia hilo neno Yeshua kwenye Kiebrania imetumika mara 975 kwenye Biblia ya King James Version, au kwenye lugha ya asili kwa mara 975.
Mm.
Kwenye hizo mara 630, kwenye 900 mara 630 imetoka kwenye vitabu vya Injili vile vinne. Mara 970, 630. Mara 225 Paulo amezitumia. Hizi statistics ni muhimu, kama mtu anasikiliza aziandike kwa sababu tutazitumia.
Mm.
Yeah. Alafu mara 225 ni Paulo ametaja kwenye nyaraka zake zile alizoandika.
Yeah.
Kwa hiyo zimepungua kutoka kwenye 600 kwenye vitabu vinne na 225 kwenye nyaraka za Paulo.
Yes.
71 zile nyaraka za mitume wengine, Yohana ndo amebakiza hiyo 71.
Yeah.
Actually kwenye Waebrania ni mara 14, Yakobo ni 2, Petro ni 20, Petro 1:2. Kwenye Yohana 1-3 ametajwa mara 15, huyo Yesu. Yuda ametajwa mara 5 na kwenye Ufunuo ametajwa mara 15. Huyo ni Yesu.
Mm.
Lakini Kristo ambayo ni Christos kwenye Kigiriki ametajwa mara 569.
Mm.
Yesu mara 975, Kristo mara 569 kwenye Agano Jipya ndo ametajwa hivyo.
Mara 975.
Mara 58 ndo ametajwa kwenye vitabu vile vine vya Injili. Kwa kwenye 500 Kristo, unaona tofauti eh?
Mm.
Kule kwenye 975 Yesu Kwenye Injili ametajwa mara 630.
Mm. Mm.
Umeona ilivyo, hakuna range kubwa.
Yeah.
Lakini Kristo ametajwa kwenye vitabu vyote vya Agano Jipya mara 569.
Yeah.
Lakini kwa uchache kabisa ametajwa mara 58 kwenye vitabu vya Injili.
Mm.
Kuna kitu cha kujifunza hapo.
Mm.
Vitabu vya Injili vimemtaja Kristo mara 58. Kwenye Matendo ya Mitume mara 31. Umeona imepungua, eh?
Mm.
Lakini kwenye nyaraka ametajwa mara 480. Katika hizo Paulo ametajwa kwenye nyaraka zake pekee mara 406. Ina maana hizo 70 na zilizobaki, hizo nyaraka zingine wamegawana.
Mm. Yes, oh God.
Kwa Paulo ameandika sana habari za Kristo.
Yes.
Actually ameandika habari za Kristo kuliko habari za Yesu.
Ndio hivyo sasa imekaa.
Umeona? Kwa sababu mara 225 amemwandika Yesu.
Yes. Mhm.
Mara 406 actually ni kama karibia na mara mbili ya ile ya Yesu ameandika Kristo.
Mm.
Sasa cha kwanza cha kuona ni kwamba Paulo amekuja kuokoka baada ya ufufuo, baada ya Yesu kufa na kufufuka, alafu ndo akaanza kuwapiga wanafunzi.
Mm. Oh, yeah.
Baadaye kwenye Matendo ya Mitume 9 tunaona pale anaanza kupokea Injili.
Mm.
Huyo Paulo ameandika zaidi habari za Kristo kuliko Yesu. Kwa nini Kristo? Kwa nini Yesu? Je, Yesu na Kristo ni watu wawili tofauti? Hicho ni kitu cha muhimu kwanza ambacho tunatakiwa kuangalia. Jambo la kwanza, Yesu maana yake ni Yeshua au Mwokozi. Na Kristo maana yake ni mpakwa mafuta, anointed au chosen one, mpakwa mafuta. Neno mpakwa mafuta ni kama inaelezea cheo cha mtu. Amepakwa mafuta maana yake Wayahudi wakikwambia mtu fulani amepakwa mafuta, wanazungumzia habari za ofisi, kazi gani anaenda kufanya, ni kuhani au ni mfalme.
Mm. Yes.
Kwa wakisema huyu ni mpakwa mafuta wa Bwana, najua huyu mtu amechaguliwa kwa ajili ya kusudi maalum.
Okay.
Kwa hiyo Yesu hawi Kristo mpaka ametimiza hilo kusudi.
Mm.
Sijui kama imekaa vizuri hapo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tukisema Yesu Kristo, tunasema Yesu aliyemaliza kusudi, Yesu aliyepakwa mafuta kwa ajili ya kazi maalum.
Mm. Mm. Yeah.
Tunasema Yesu Kristo. Kwa wengine wanatumia Yesu Kristo kama vile Yesu babake anaitwa Kristo, kama Shemeji Melayeki.
Mm.
Big no. Kwa hii sio majina yake mawili, jina lake pale ni Yesu.
Mm.
Yesu Kristo maana yake Yesu mpakwa mafuta aliyetimiza kazi hiyo.
Yes.
Ndio maana Paulo amemtaja zaidi kwenye nyaraka, kwa sababu nyaraka zinaandika utimilifu wa kazi ya Kristo, kile ambacho kimeandikwa na kikafanikiwa, kikafanyika.
Mm. Yes.
Kwa hiyo kuna tofauti. Nisema siku zingine Yesu sio jina special sana. Yesu sio jina special sana.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu walikuwepo wakina Yesu wengi tu. Walikuwepo wakina Yesu wengi. Kwa to be Jesus and to be Christ ni vitu viwili tofauti. Kwa watu wanasema kuna mchezaji wa Manchester City anaitwa Jesus.
Anaitwa Jesus, yeah.
Yeah, kwa hiyo Jesus not very special, but Jesus Christ is special.
Yeah.
Unaona?
Mm.
Ni kama watu wanaitwa God, lakini they are not gods. Unaona? Ni kama mtu anaitwa God lakini they are not gods.
Mm.
Kwa hiyo it makes sense sasa kuelewa kwamba Kristo ni nani.
Mm.
Sasa tukipita baadhi ya sehemu tuanze kwenye vitabu vya Injili, Yesu akiwa anazungumza mwenyewe habari za Kristo. Actually tuanze Luka 24. Luka 24 mstari wa 26. 24 mstari wa 26. Anasema, tukianza 25, anasema akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote waliosema manabii, je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Angalia, Yesu anasema haikumpasa Kristo.
Kristo, yeah.
Umeona anavyosema?
Yeah.
Kwa Yesu ndiye aliyekufa hapa, lakini anataja kwamba haikumpasa Kristo kupata mateso haya. Kwa wakati anahusisha habari za mateso yake, akatumia neno Kristo.
Kristo, yeah.
Kuna kitu kiko hapo.
Hajasema haikumpasa Yesu, bali haikumpasa Kristo.
Mm.
Maana yake anasema huyu aliyeandikiwa haya ilimpasa kupata mateso, kufa na kuingia katika utukufu wake. Alafu akasema hiyo sio kitu mtambuka.
Mm.
Kristo kufa na kufufuka sio jambo lilozuka jana. Ni jambo ambalo liliandikwa na manabii.
Mm.
Ndio maana anasema akaanza kutoka Musa, mstari wa 27, akaanza kutoka Musa na manabii wote, akaeleza kwa maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Nani huyo? Kristo, ambaye Yesu anajizungumzia hapa mwenyewe.
Mm.
Kwa Kristo ni ofisi yenye kazi maalum ambayo imeandikwa tangu Musa na manabii.
Mm.
Kwa hiyo Musa aliandika habari za Kristo. Kwa ndio maana kwenye Agano la Kale tunasemaga huwezi kuona Yesu Kristo, lakini Kristo ameandikwa kutoka kule. Not kwa jina hilo, lakini kwa sababu ya ofisi. Je, iliandikwa ya kwamba kuna mtu atakuja kufa na kupata na kufufuka kwa ajili ya wanadamu apate msamaha wa dhambi? Yes, imeandikwa tokea kule. That is very important.
Mm.
Sasa hiyo anasema ilimpasa Kristo. Tukiondoa swali pale, tunaweza kusema ilimpasa Kristo kupata mateso hayo, yaani kufa na kuingia katika utukufu wake, yaani kufufuka.
Mm.
Kwa hiyo kuna uhusiano wa Kristo na kufa na kufufuka.
Mm.
Umeona? Kwa tayari tunaanza kupata Kristo ujumbe wake ni nini?
Yeah.
Kristo ni nini?
Yes.
Unaona?
Yeah.
Sasa angalia kwenye Yohana 1 mstari wa 44.
Mm.
Yohana 1 mstari wa 41. Sorry, mstari wa 41. Yohana 1:41 anasema huyo akamwona kwanza Simoni ndugu yake mwenyewe, akamwambia tumemwona Masihi. Angalia neno walotumia Wayahudi, Masihi, maana yake Kristo. Kwa walipomuona Yesu wakasema tumemwona Masihi.
Masihi, yes.
Kwa Masihi ni sawa sawa na Kristo. Ndio maana hapa ameandika Kristo.
Mm. Yeah.
Na Wayahudi Masihi ni mtu aliyekuwa anamtarajia sana.
Mm.
Ni mtu mwenye uwezo fulani waliokuwa wanamtarajia. Shida yao walifikiri ni mwanasiasa, na mpaka leo Wayahudi wengi wanafikiri atakuja mwanasiasa mwenye nguvu ambaye atakuwa Masihi.
Mm.
Na simply wanawaza mtu atakaye kuja kuwaondoa kwenye mateso wanayopata, labda vita vyao na Palestina na mataifa mengine.
Eh,
Hiyo ndio concept walionayo.
mpaka leo.
Yes, na hiyo ilifanya unapishana na gari la mshahara. Yesu alipokuja wakapishana naye kwa sababu hawakutegemea wewe kama mtu kama huyo.
Eh.
Ndio maana kwa Wayahudi kifo cha Yesu ilikuwa ni skendo. Ilikuwa ni jambo ambalo halileti mantiki. Masihi wetu kafa.
Eh.
Hawakuamini kwamba Masihi anatakiwa kufa. Alijua Masihi atatawala milele, atakuwa ni jamali noma.
Mm.
Lakini kwa Wayunani pia ilikuwa ni upuuzi. Ilikuwa ni jambo la ajabu. Unaona, ni jambo la ajabu. Lakini neno pale kufa kwa Kristo ndo umasihi wenyewe. Alikuja kutimiza umasihi au kazi ambayo alikuwa ameandikiwa. Kwa Yesu alifundisha kuhusu Kristo kama third party. Actually hakutaka kujifunua kama yeye ni mwenyewe. Alikuwa anazungumza kama anamuelezea mtu mwingine mara kadhaa.
Mm.
Ukiona kwenye Mathayo 22, Mathayo 22:42, tusome mistari mingi hapo kidogo. Mathayo 22 mstari wa 42. Aha. Tukianza 41 nasema, na Mafarisayo walipokusanyika, Yesu aliwauliza akisema, mwaonaje kwa habari za Kristo? Unaona swali?
Yes.
Mwaonaje kwa habari za Kristo? That's the question. Yeye yuko hapo lakini anauliza mwaonaje kwa habari za Kristo? Kwa hiyo kucheck kama anaelewa anachokifanya. Anasema ni mwana wa nani? Wakamwambia ni wa Daudi. Akauliza imekuwaje basi Daudi katika roho kumuita Bwana akisema, Bwana alimwambia Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume hata niwekapo adui zako kuwa chini ya miguu yako. Kwa hiyo alikuwa anaanza kueleza kwamba Daudi kama ni mtoto wake kweli, kwa nini aseme Bwana alimwambia Bwana wangu?
Mm. Mm. Eh.
Kwamba kumbe Kristo ni Bwana wake.
Yes.
Na yeye kuketi mkono wa kuume utakaofanya adui zako, maana yake kuwa chini ya miguu yako, alikuwa anazungumza kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo, ambapo hapo ndo ushindi ulipo siku zote tunazungumzia. Ufufuo wa Yesu Kristo ndo ushindi unaozungumziwa pale. Anasema kama Daudi alijua ni mtoto wake, inakuwaje anasema ni Bwana wake?
Mm.
Naona. Kwa Wayahudi wanaelewa kwamba hapo alikuwa anazungumza habari za Kristo.
Mm.
Yet walikuwa hawangamui ya kwamba sio mtoto wa kuzaliwa wa ukoo wa Daudi, kwamba ni genealogy ya Daudi kwa habari
Yeah. Yeah.
kwamba amezaliwa na Yusufu particularly.
Mm.
Hakuna mtu anaweza claim ya kwamba Yusufu ndio alimzaa. Lakini amezaliwa katika ule ukoo kwa sababu amezaliwa kwenye ndoa ya Yusufu na Mariamu, sio kwa tendo la ndoa.
Mm. Yes.
Nafikiri tunalielewa vizuri.
Yeah. Yes.
Ya, kwa sababu kwenye Warumi 1 anasema alizaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili.
Mm.
Kwa lugha rahisi hapo hawazungumzii kuzaliwa kwa mwili, lakini alikuwa anazungumza habari za ukoo aliokuwa anatambulika nao. Akauliza Yesu kama angeandikishwa shule angeandika Jesus Joseph.
Mm.
Kwa Yesu wa Yusufu.
Mm. Yes, Yusufu. Yeah.
Jesus bin Joseph.
Yes.
Unaona? Kwa akauliza swali kama nafikiri wamerudia pia kwenye Luka 20 kuanzia mstari wa 41, Mathayo 23 mstari wa 8 na Mathayo 23 mstari wa hadi mstari wa 10. Sehemu nyingi wamerudia hayo maswali. Mathayo 24 mstari wa 23. Kwenye mistari hiyo yote wameeleza. Kwa kwenye Agano la Kale Kristo ameandikwa na Yesu alikuwa anazungumza habari zake.
Mm.
Kwa Kristo ni mpakwa mafuta aliyetengwa kwa kusudi maalum. Kwa kama Kristo ametajwa zaidi kwenye nyaraka, ilikuwa na maana yake. Kwa nini ametajwa zaidi kwenye nyaraka? Tunaweza kuangalia kwenye Wakorinto wa kwanza mlango wa 15. Wakorinto wa kwanza mlango wa 15. 15 kuanzia mstari wa 3. Kuanzia mstari wa 3 anasema, kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo, Paulo anaandika, hapo mwanzo yale niliyopokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi. Angalia neno Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko. Kwa Kristo kufa kwa ajili ya dhambi, huo ni ujumbe wa maandiko.
Mm.
Kumbuka Paulo anapoandika anaposema maandiko hapa, alikuwa anazungumzia Wakorinto.
Mm.
Wala hakuwa anazungumzia Mathayo. Alikuwa anazungumzia Mwanzo mpaka Malaki, kwa sababu ndio maandiko yaliyokuwepo. Unajua hizi nyaraka kwa Wayahudi hawayaiti, actually kwa wanafunzi walikuwa hawayaiti maandiko.
Yeah. Mm.
Kwa nini? Kwa sababu hizi ni nyaraka yenye maelezo ya maandiko. Yaani kwa mfano, si tumezaliwa mwaka 100 au labda mwaka 60 baada au miaka 10 baada ya Yesu kuondoka duniani katika mwili.
Mm.
Nikikwambia tusome maandiko, unaniletea kitabu gani? Huwezi kuniletea Mathayo. Sasa Mathayo ilikuwa haijaandikwa.
Yes. Kwa sababu ilikuwa bado haijaandikwa.
Hata Yesu alipokuwa ingia hekaluni walikuwa anachukua chuo cha nabii Isaya,
Isaya.
ananukuu habari za kina Hosea, wakina Yeremia, ndio vitu vilivyokuwepo hapo.
Mm. Mm.
Kwa ukisoma neno maandiko hapa ni maandiko ya Agano la Kale. Ni Mwanzo mpaka Malaki.
Mm.
Na amerudia sehemu ya pili, kwa maandiko yalinena habari za kufa kwake. Hayakuishia hapo, na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko.
Mm.
Umeona ilivyo?
Mm.
Kwa hiyo maandiko yanazungumza habari za Kristo ya kwamba ni mtu atakayekufa. Kristo atakufa.
Mm.
Kwa hiyo ukitaka ku identify habari za Kristo unazungumza habari za mauti, kufa kwake, lakini haishi pale, kufufuka kwake siku ya tatu, yani alipozikwa na siku ya tatu akafufuka.
Mm.
Maandiko yameandika hayo.
Mm.
This means kusoma Agano la Kale utaona tumekuwa tupita mara nyingi, tunaona Daudi anavyotabiri, tunaona Musa anavyoandika, tunaona wakina Hosea, wakina Yeremia wanapozungumza habari za mauti ya Yesu Kristo na ufufuo wake.
Yeah. Tabiri. Mm.
Actually Yona pia tunasoma kwenye Yona sehemu nyingi sana, hata ile ya kukaa kwenye tumbo la samaki siku tatu siku na mchana, it was the prophecy, ilikuwa ni unabii.
Mm. Siku tatu, eh.
Kwa waliandika namna hiyo. That is very important tukiona hiyo. Kwa kila mara unapotaja Kristo unahusisha mtu anayekufa na anayefufuka, ambao ni mtu huyu mmoja.
Aliyefufuka, yeah. Mm.
Kwa hiyo kabla hujajua mpinga Kristo, kwa hiyo Yesu tu hawi Kristo kama jina. Yesu ni Yesu mwenye ofisi inayoitwa Kristo, au Yesu aliyekufa na kufufuka.
Mm. Yes.
Kwa unaposema kwa jina la Yesu twazungumza habari za kufa kwake na kufufuka kwake.
Mhm.
Hilo ndio maana ya jina la Yesu, na huyo ndiye Kristo.
Mm.
Huyo ndio Kristo. Sasa ukiona hapo anasema kama maandiko alivyosema kwamba atakufa, kama maandiko alivyosema kwamba, lakini kwenye nyaraka sasa hawasemi atakufa, wanasema amekufa.
Mm. Mm.
Kristo alikufa, kwa sababu hii ni post resurrection, ni baada ya ufufuo.
Ah. Okay.
Kwa baada ya ufufuo husemi tena Kristo atakufa, unasema amekufa.
Mm.
Kwa angalau tuelewe Kristo ni nini. Sasa Ili tuelewe mpinga Kristo ana contradict nini au anapinga nini, inabidi tuelewe lengo la hii kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo, ili tujue anapinga nini.
Yeah. Anachopinga nini? Yes.
Kwa sasa, kwa sababu wengine wanaweza wakafikiri anakuja anaipinga Tanzania. Maandiko yazungumzia habari za Tanzania. Anaipinga Afrika, sio anaipinga Israel, sio anaipinga Marekani. Ili awe mpinga Kristo inabidi apingane na Kristo. Apingane na nini? Tumeshaona sehemu ya kwanza ya Kristo ni kufa na kufufuka.
Na kufufuka. Kwa tafsiri ya Kristo.
Why? Kwa sababu unaweza ukapinga tukio, ukapinga matokeo ya tukio. Yaani unapinga kwamba Kristo hakufa na hakufufuka.
Yes.
Hapo umepinga. Lakini pia unaweza ukakubali ya kwamba alikufa na kufufuka, lakini ukakataa kwa nini alikufa na kufufuka. Kwa unaweza ukapinga part B, ukapinga matokeo ya kufa na kufufuka kwake. Kwa upinzani unakaa kwenye hizo sehemu mbili, kwa sababu affirmation ya wokovu ni sehemu hizo mbili. Moja, unakubali ya kwamba Kristo alikufa na kufufuka.
Yes. Nice.
Lakini pili, unakubali ya kwamba kwa kufa na kufufuka kwake kuna kitu kimekutokea. Hilo ni jambo la muhimu sana. Unakubali ya kwamba kufa na kufufuka kuna jambo limekutokea.
Yeah.
Ukikubali upande mmoja, lazima utakuwa umempinga Kristo au umepinga kazi yake, umepinga ofisi yake. Yaani unasema sikukubali. Kwa hiyo unaweza ukakataa kufa, one. Unaweza ukakataa kwamba kwa mfano wengine wamekataa, wanakubali alikufa lakini hakufufuka. Wengine wanakubali alikuwa mtu mwema tu lakini walimpiga wakamuua.
Yeah.
Wengine wanakubali ya kwamba alikuwa mtu mwema, walimpoteza au wanafunzi wake walimuiba. Kwa unakubali, kama unaelewa maandiko ya Agano la Kale, unakubali kwamba Kristo sio mtu hakuzungumziwa kwa sababu aliishi Yerusalemu, alipita pwani ya Gerasi, alienda Samaria. Anazungumziwa Kristo kwa kutimiza kufa na kufufuka. Hayo ndo mambo ambayo maandiko yamejikita kuandika. Kwa kila mara ukisikia neno Kristo unawaza kufa na kufufuka.
Yes.
Na nataka msikilizaji hiyo imkae kabisa kwenye ufahamu wake. Kwamba when you talk about Christ, you are talking about a person who will die and rise again. Nimeongea Kiingereza kuonyesha msisitizo.
Umeongea Kiingereza. Kwa tafsiri rahisi, Kristo mpakwa mafuta maalum kwa ajili ya kazi fulani.
Yes. Yes.
Yes.
Ambayo ni kazi gani? Tumeona ya kwanza, kufa na kufufuka.
Kufufuka.
Ili iweje? Ndio tunataka tuangalie sasa.
Asante. Yes.
Kwenye hiyo Luka 24 ambayo tumesoma habari zake, kuna mambo yako kuanzia mstari wa 40 na yes. 46. Tukianza 45 anasema ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Amewafunulia nini? 46 akawaambia ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo, umeona Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu. Hiyo ni part A. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu.
Atateswa na kufufuka siku ya tatu.
Part A. Why? Ndio swali linalokuja. Anasema okay, nakubali. Inalokuja anasema na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanza tangu Yerusalemu. Angalia kitu cha pili. Kwa sababu ya jina hilo. Tumeshakubali jina ni kilichompata, kufa na kufufuka. Kazi ya ofisi yake, kazi anayotakiwa kutimiza hapo ni kufa na kufufuka. Ili iweje? Ili watu wahubiriwe habari ya toba na ondoleo la dhambi. Okay. Nikisema kwa kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo dhambi zako zimeondolewa, ukakataa, wewe umempinga Kristo. Unaweza ukawa umekubali ya kwamba alikufa na kufufuka, ila kwenye dhambi bado unajua wewe ndio unatakiwa kuiondoa kwa jitihada zako. You are against part B ya Kristo. Unaidharau kufa kwake.
Yes.
Ndio maana uamini ya kwamba ina effect ya ondoleo la dhambi kwako. Neno toba pale ni sio kulia. Neno toba ni mahubiri. Anasema wahubiriwe habari ya toba. Kuhubiri habari ya toba maana yake ni kuhubiri habari za wao kubadilika wanavyomchukulia Kristo. Maana neno toba pale ni metanoia. Alafu metanoia ni kuchange direction kwa sababu ya taarifa unayopewa, kubadilisha ulivyokuwa unawaza. Kwa hiyo Kama ulikuwa unamchukulia Yesu kama a great orator, mnenaji mkuu waliyekuwepo wakati ule, mtu mwenye maneno mazuri, msaidiaji wa watu, mponyaji tu wa magonjwa, mtu mwema tu kutoka Nazareti, kama unamchukulia hivyo, sasa mtazame kama mtu ambaye amekuja kuondoa dhambi zako. Hiyo ni toba. Ukishasema aha, kumbe nimekubali. Unajua huko ndo kuokoka. Actually wengi wanafikiria kuokoka ni kuongoza sala ya toba. No, unaweza kuongoza sala ya toba na hujaokoka. Kwa kuokoka ni kukubali.
Yes.
Na kukubali sio swala la nje ya mwili. Kwenye Warumi 10 anasema kwa kinywa mtu hukiri na kupata wokovu, na kwa moyo mtu huamini na kupata haki.
Na kupata wokovu.
Actually kukiri sio, haina nguvu kama kuamini. Zote ni muhimu.
Yote ni muhimu.
Lakini kwanza unaweza ukakiri mdomoni kitu ambacho hakiko moyoni. Kama unakiri mdomoni kitu ambacho hakiko moyoni, inaitwa unafiki. Actually nimekutana na mtu mmoja akasema mimi sikuwahi kuokoka. Ni watu wamekuja tu, nikaona watu wote wanaenda mbele, nikabaki mwenyewe, nikaenda sasa, Bwana Yesu, Bwana Yesu, mimi mwenye dhambi, mwenye dhambi. Ngoma ikaisha. Lakini akasema I have never believed anything. Lakini sasa nimeona darasani wote wameenda kwenye kipindi cha dini, wote wameenda mbele kwenda kupokea Yesu, na mimi nikaenda. Lakini baadaye akasema ulipoanza kufundisha habari za Kristo nikagundua hata mimi sikuwahi kuamini chochote. Kwa mtu anaweza akasema hey Bwana Yesu, hey Bwana Yesu. Akitoka nje anasema nifanyeje jamani? Nataka nijitahidi niingie mbinguni. Nifanye mema ili niende mbinguni. Niwape yatima chakula ili niende mbinguni. Mtu akishawaza namna hiyo amemtoa Yesu kwenye equation. Haya yote ni mambo mazuri, kuomba, kusaidia yatima ni mambo mazuri, lakini hayatumiki kama kigezo cha kusamehewa dhambi, kwa sababu kama yakitumika maana yake Kristo aliuza sura.
Yes.
Watoto wa mji wanasema aliuza nyago, hakufanya chochote cha maana. Na ni kuitukana kazi ya msalaba, ni kutukana mauti yake, ni kutukana ufufuo wake, ni kumpinga, ni kumkataa. Umeona? Kwa hapo tu mpinga Kristo anaanza kuja kwenye akili zetu vizuri, kwamba sio terminology ngumu.
Yes.
Kwa tukishaelewa Kristo ni nani, Kristo alifanya nini. Kwa sasa huyo Kristo kwenye Luka 24 tunaambiwa watahubiriwa habari za toba iletayo toba na ondoleo la dhambi. Sasa tuone labda mtume mwingine aliandikaje.
Ondoleo la dhambi.
Tuangalie mtume mwingine alichoandika. Kwenye Matendo ya Mitume tunaona, tumwangalie Petro kidogo alipokuwa anahubiri habari za Kristo. Aha. Petro aliposimama akahubiri, aliongea maneno mengi, anamzungumzia habari za Kristo. Akasema 22 anasema, enyi waume wa Israeli, sikizeni maneno haya. Yesu. Hapo Yesu umeona eh? Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu, amesema mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza ya ajabu na ishara ambazo Mungu azifanya kwa mkono wake kati yenu, kwa ninyi wenyewe mnavyojua. Mtu huyo alipotolewa kwa shauri la Mungu lililokusudiwa. Unaona eh? Shauri la Mungu lililokusudiwa. Hiyo ni ofisi kabisa, ni kazi ambayo imepangwa sio jana. Lililokusudiwa na kujua kwake tangu zamani, ninyi mkamsulubisha kwa mikono ya watu wabaya, mkamuua. Hiyo ni part A, kufa kwake. Hiyo ni sehemu ya part A, kufa kwake, ambaye Mungu alimfufua.
Yes.
Actually hiyo ndio sehemu ambayo Mungu ameplay. Aliyemuua sio Mungu, waliomuua ni watu wabaya, aliyemfufua ni Mungu.
Watu wabaya.
Kwa Mungu amedisplay nguvu zake kwa kumfufua yule aliyemuua. Wamemuua akibeba dhambi zetu, dhambi zetu zilisulubishwa pamoja naye, lakini alipofuka ni power of God, nguvu ya Mungu kuonyesha ushindi dhidi ya dhambi na mauti. Anasema ambaye alimfufua akifungua uchungu wa mauti kwa sababu haikuwezekana ashikwe nao. That's powerful. Maana Daudi ataja habari zake, na alimuona Bwana mbele yangu siku zote. Unakumbuka tulisoma kule?
Yes.
Kwa kuwa yupo upande wa mkono wangu wa kuume nisitikisike. Kutotikisika pale maana yake sitabaki kaburini, ni kufufuka. Kwa hiyo moyo wangu ukapendezwa, ulimi wangu ukafurahi. Hapo ni Zaburi ya Nakoti. Tena mwili wangu nao utakaa katika hali, katika matumaini. Maana yake atafufuka, mwili wake hautakaa kaburini kuoza. Akasema, kwa maana hutaiacha roho yangu katika kuzimu, powerful, wala hutamtoa mtakatifu wako aone uharibifu. Umenijuvisha njia ya uzima, utanijaza furaha kwa uso wako.
Hiyo ni Zaburi kabisa.
Bado umeona kabisa ni Zaburi hiyo.
Hii ni Zaburi.
Yeah, actually hatutaki leo tupite hiyo Zaburi kwa sababu watu wanaweza waka revise tu.
Yeah.
Waume ndugu zangu, mniwie radhi niseme ujasiri kwa ujasiri mbele ya Baba, mbele yenu habari za baba yetu mkuu Daudi ya kuwa alifariki akazikwa na kaburi lake liko kwetu hata leo. Kwa hiyo Daudi alipokuwa anasema hutaacha mwili wangu uone uharibifu, alikuwa sio yeye, kwa sababu kaburi lake linajulikana na ukicheki kuna mifupa ndani.
Yeah. Kabisa.
Anasema basi kwa kuwa ni nabii, hiyo ndo part aliyoplay. Basi kwa kuwa ni nabii akijua kuwa Mungu amemwapia kwa kiapo ya kwamba katika uzao wa viuno vyake atamketisha mmoja katika kiti cha enzi. Actually sio Suleiman, ni Yesu Kristo. Yeye mwenyewe akitangulia kuyaona haya alitaja habari za kufufuka kwake Kristo. Kwa hiyo tunaposoma pale utawacha kaburini, sijui umemweka mkono wa kuume, alikuwa anazungumza habari za kufufuka. Kama nabii Daudi alikuwa anafanya hivyo.
Exact.
Anasema ya kwamba roho yake haikuachwa kuzimu. Hii kuzimu ni kaburini.
Yeah.
Watu sio wanapenda kuipamba kama ni mahali fulani, lakini hapa ni kaburini.
Yeah.
Yeah, kwa sababu hakuachwa kaburini. Simple like that. Wala mwili wake haukuona uharibifu, maana yake haukuoza. Yesu huyo Mungu alimfufua na sisi sote tu mashahidi wake. Basi yeye akiisha kupandishwa hata mkono wa kuume. Umeona aliposema Daudi? Na kupokea kwa Baba ile ahadi ya Roho Mtakatifu, amekimwaga kitu hiki mnachokiona hata sasa. Yale ni matokeo. Roho Mtakatifu ni matokeo ya ushindi wa Yesu Kristo. Maana Daudi hakupanda mbinguni, bali yeye mwenyewe asema, Bwana alimwambia Bwana wangu, keti mkono wangu wa kuume. Amerudia tena, hata nitakapowaweka adui zako chini ya miguu yako. Basi nyumba yote ya Israeli na ajue ya kuwa, na wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu. Mstari wa 36, very important. Basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo. Umeona? Kwa Kristo ni tokeo, ni after, ni resurrection, ni kitu cha ni tokeo la ufufuo.
Itokea. Yeah.
Amemfanya kwa kumfufua kutoka wafu. Umeona alivyoisema?
Yeah.
Ndio maana huko anazungumza habari za kutubu. Mstari 36, walipowasikia hayo wakachoma mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Actually ni watu ambao message imewaingia, what shall we do? Baada ya kuambia maneno mazito kama haya, Petro akamwambia tubuni. Kwa neno kutubu pale ni change in mind.
Yeah.
Uoni pale wakianza lieni.
Yeah.
Tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu. Jina lipi tunakumbuka?
Yeah.
Mpate ondoleo la dhambi, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Dhambi. Yeah.
Kwa hiyo imetajwa tena ondoleo la dhambi. Kristo inahusika na ondoleo la dhambi. Kristo kufa na kufufuka. Kwa hiyo tunapozungumza, ukitaja neno Kristo, akili yako inakamata kufa, kufufuka.
Yeah.
Kwa lengo gani? Ondoleo la dhambi.
Dhambi. Yeah.
Hii ondoleo la dhambi ukifundishwa vizuri habari za kufa na kufufuka kwake, unaona mtu anayekusaidia kubeba kile ambacho hukuweza kubeba, msamaha wa dhambi. This is powerful. Kwa nasema kumbe, wasema asante Yesu, maana nilikuwa napambana. Unajua kuna watu wanafanya vitu ili wasamehewe dhambi, ili upunguziwe maumivu ya jahannam, unabidi utoe baadhi ya vitu, utoe, wape mali zako maskini, vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Hicho ukifanya hivyo, maana yake ofisi ya Kristo haipo.
Haipo.
Sasa that's very important. That's very. Kwa angalau leo tumejua Kristo ni nini, na nataka tupite sehemu ambayo ilikuwa imeandikwa. Kwa Kristo tunaweza kusema kwa lugha rahisi sasa, Kristo ni nani? Kristo ni Yesu.
Ndio hivyo.
Lakini sio kila Yesu.
Kwa sababu alikuwepo hata Ba Yesu.
Yes, hata Bar Yesu aliyepo. Kwa sababu bar maana yake ni bin, kama wasema ole, ole Melayeki, yani wa.
Okay.
Kwa Kristo ni Yesu aliyetimiza yote yaliyoandikwa kwenye maandiko, yaani kufa na kufufuka, ili wanadamu wapokee bure msamaha au ondoleo la dhambi. Kristo ni nani? Kristo ni Yesu aliyetimiza yote yaliyoandikwa na manabii, yaani kufa na kufufuka, ili apate kuwapa wanadamu ondoleo la dhambi bure au msamaha wa dhambi. Narudia tena, Kristo ni nani? Ni Yesu. Yesu yupi? Aliyetimiza yote yaliyoandikwa na manabii. Yapi? Ya kwamba atakufa na kufufuka. Ili iweje? Ili wanadamu wapate kumwamini na kupokea ondoleo la dhambi. Sasa wapate toba na ondoleo la dhambi.
Narudia tena kama mtu anatazama asipoteze hii, kwa sababu tukipoteza hii mpinga Kristo atakuwa mgumu sana. Kristo akishaeleweka, mpinga anaeleweka.
Anaeleweka, yes.
Tunasema mara ya mwisho tena, Kristo ni Yesu aliyeandikwa, aliyetimiza yote yaliyoandikwa na manabii au yaliyoandikwa katika maandiko.
Yaliyoandikwa na manabii. Katika maandiko.
Yeah. Ambao maandiko hapa tunajua ni maandiko ya Agano la Kale. Aha, ili ametimiza nini? Kufa na kufufuka.
No.
Ili iweje? Mwanadamu wamwamini na kupokea ondoleo la dhambi.
Exact.
Ndio tumesoma hapo kwenye Luka 24, tumesoma kwenye Matendo ya Mitume 2. Nafikiri Matendo ya Mitume 3 pia ipo. Paulo amerudia speech, atakuwa tu amealta vitu vichache. Ni habari za Kristo. Kwenye mstari wa 18, 3:18 anasema, lakini mambo yote aliyohubiri Mungu tangu zamani. Umeona? Mungu alihubiri tangu zamani. Mstari wa 18 3. 3:18 Matendo ya Mitume. Lakini mambo yale aliyohubiri Mungu tangu zamani kwa kinywa cha manabii wake wote, ya kwamba Kristo wake atateswa, ameyatimiza hayo. Kristo wake atateswa. Atateswa. Very important. Alafu anasemaje mstari wa 19? Tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe. That's very important. Asema Mungu ameyatimiza. Alafu asema huyo Kristo Mungu amemfufua.
Yeah.
Ndio anasema hivi mstari wa 18, lakini mambo yote aliyohubiri Mungu tangu zamani. Ukisikia tangu zamani tunaelewa ni scripture, ni Mwanzo mpaka Malaki.
Yeah.
Tangu zamani kwa kinywa cha manabii wake wote, ya kwamba Kristo wake atateswa.
What? Uh-huh.
Kristo wake atateswa.
Mm.
Hajasema Yesu atateswa, Kristo wake atateswa.
Mm.
Ameyatimiza hayo. Hayo ni mambo anahubiri kwenye mlango mzuri, mlango hapo hekaluni kabisa.
Mm.
Alafu anasema hivi, tufanye nini? Kule wameuliza tufanye nini? Hapa anawaeleza cha kufanya ni nini.
Yes.
Anawaambia tubuni, mrejee. Mrejee wapi? Kwa huyo Yesu ambayo tumesoma kwenye 2, Mungu amemfanya Bwana na Kristo.
Mm-hmm. Yes.
Aha. Ili dhambi zenu zifutwe. Kule ametumia ondoleo la dhambi Luka 24.
Mm.
Alafu kwenye Matendo ya Mitume 2 ondoleo la dhambi. Hapa ametumia dhambi zenu zifutwe. Ni kitu kimoja. Ni rendering za lugha. Unajua unaweza kuongea kwa lugha mambo namna mbalimbali neno moja.
Mm-hmm.
Kwa hapa ametumia neno dhambi zenu zifutwe zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwake Bwana.
Mm-hmm.
Kule amesema ili mpate kupokea kipawa hiki cha Roho. Kwa kupokea Roho na kuburudishwa kwa Bwana ni kitu kimoja. Kwa huyu ni Petro.
Mm-hmm.
Yeah. Sasa hii ni muhimu sana. Sasa nataka niongeze kitu kingine.
Mm-hmm.
Kwenye akiwa mbele ya baraza, Matendo ya Mitume 4, Paulo mbele ya baraza anazungumza habari ile ile. Lakini kuanzia mstari wa 10 anaeleza habari ile ile mbele ya baraza. Anasema, jueni ninyi nyote watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina lake Yesu Kristo. Umeona jina la Yesu Kristo?
Mm-hmm.
Yesu hapo ndo ametumia sasa Yesu na Kristo ameanza kutumia pamoja.
Eh.
Kwa hiyo nisema Yesu ambaye ni Kristo ni sawa.
Eh.
Nisema Yesu Kristo ni sawa na kusema Yesu ambaye ni Kristo.
Somebody.
Okay.
Yeah.
Wa Nazareth ambaye ninyi mlimsulubisha. Umeona?
Mm.
Mambo yanakuja, mlimsulubisha kwa na Mungu akamfufua katika wafu kwa jina hilo. Jina nini? Kufa na kufufua kwake.
Yes.
Yes. Mtu huyo anasimama ali mzima mbele yenu baada ya kumponya yule mtu. Anasema ni kwa jina la Yesu amesimama.
Mm.
Yes. Anasema yeye ndiye huyo Yesu, yeye ndiye jiwe lililodharauliwa na ninyi waashi. Ni maneno ya Agano la Kale. Jiwe lililowaashi imekuwa jiwe la pembeni.
Yeah. Yes.
Amenukuu kule. Anawaita wazee wa baraza waashi. Nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni. Kwa hapa mawe ni watu.
Mm.
Kwa Yesu ndio jiwe la pembeni, wale wanaitwa waashi waliokataa jiwe.
Mm.
Kwa ni lugha kwenye Agano la Kale, Petro ameamua kunukuu Agano la Kale jinsi alivyotajwa kule, jiwe walilokataa waashi.
Mm.
Kwa haya unaweza kusema Agano la Kale jiwe walilokataa waashi. Unajua kuna mawe mengine waashi hawayapendi. No. No. Akazungumza habari za Kristo.
Mm.
Angalia, anasema wala hakuna wokovu katika mwingine. Sasa hapa tumetoka kule, tumezungumza ondoleo la dhambi, Tukaja tena ondoleo la dhambi, tukaja tena kufutiwa dhambi.
Mm. Mm.
Sasa hapa tunaona nini? Wokovu.
Wokovu, yeah.
Kwa hiyo ondoleo la dhambi, ondoleo la dhambi, kufutiwa dhambi ni wokovu. Sababu kwa jina lake watapata ondoleo la dhambi, kwa jina lake watapata ondoleo la dhambi, kwa jina lake dhambi zao zifutwe.
Yes. Okay. Yeah. Zitafutwa.
Umeona anavyozungumza hapa?
Eh.
Amebadilisha just a language. Kwa wokovu ni ondoleo la dhambi.
Mm.
Watu wanachanganyaga hilo. Unajua wokovu na ondoleo la dhambi ni vitu viwili, spishi mbili tofauti, nyingine kwa mashariki, magharibi. No, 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 no.
Mm.
Kwa hiyo nikisema nimeondolewa, dhambi zangu zimeondolewa, ni sawa na mtu aliyesema nimeokoka.
Okay.
Kwa nini tunamsoma mtu mmoja anaye present ujumbe mmoja kwa lugha mbalimbali?
Mm.
Anasema yeye ndiye anasema na wala hakuna wokovu katika mwingine, katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina lingine.
Ngine.
Umeona hilo jina ambalo linaondoa dhambi?
Eh. Eh.
Jina lingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Jina la Yesu, sio hizo herufi, ni kufa na kufufuka kwake.
Eh. Yes.
Kwa hiyo tunakubaliana kwamba ondoleo la dhambi ni sawa sawa na kufutiwa dhambi, ni sawa sawa na wokovu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mtu akisema njoo kwa Yesu uokoke ili uwe tajiri, that's blasphemy.
Mm. Mm.
Hayo ni matusi ya kiwango cha PhD.
Mm.
Sababu kwanza ungemwambia Yesu wakati huo Yesu yuko mtaani, alafu unamwambia njoo kwa Yesu ili upate uje uwe tajiri, alafu na matajiri tayari wapo na hawana Yesu, anakuambia huyu Yesu wenu cheap mwanangu.
Eh.
Mimi mbona mimi na mali na sina?
Eh.
Alafu ataona Wakristo wengine ndo hawana kitu kabisa lakini wana Yesu.
I like it.
Tayari inaonekana kama ni matusi, umeelewa?
Yes.
Kwa hiyo iko specific. Wokovu ni ondoleo la dhambi.
Yes.
Yaani bila kupapasa macho.
Eh.
Wokovu ni ondoleo la dhambi. That is what is here.
Mm.
Sasa hii ni muhimu sana. Hakuna wokovu anasema. Kwa hiyo hiyo imeisha. Kwa tumeshamaliza Petro.
Mm.
Nafikiri leo tusiende kwa Paulo.
Mm-hmm.
Tuishie hapo ili ku keep our time.
Mm. Yes.
Lakini nataka tuangalie sasa mpinga Kristo ametajwa wapi, ili wiki ijayo tuanze kumcheki huyo mpinga Kristo vizuri tu.
Mm. Eh. Yes.
Tuanze kumpinga. Tuanze
Ah, tafsiri yenyewe kumpinga ni sahihi.
yeah, ni sawa actually ndo tunampinga hapa mpinga Kristo.
Eh.
Maana yuko mtaani.
Yes.
Waraka wa kwanza Yohana
Mm.
nimesema ametajwa kwenye maandiko kwenye vitabu vya Agano Jipya mara 4. Actually kwenye maandiko ya Agano la Kale hayupo.
Mm.
Yeah.
Mhm.
Kwa hiyo ametajwa kwenye waraka wa kwanza Yohana 2:18, leo hatutasoma 2:18, 2:22, hiyo waraka wa kwanza Yohana, na 4:3 kwenye waraka wa kwanza Yohana.
Mhm.
Kwa hiyo ametajwa sehemu tatu, 2:12, 2:22 na 4:3. Na ya mwisho ametajwa kwenye waraka wa pili wa Yohana 1:7. Just once. Waraka wa tatu hajatajwa kabisa. Kwa hiyo ni waraka wa kwanza Yohana 2:18, 2:22, 4:3 na waraka wa pili wa Yohana 1:7. Bad news, hajatajwa kwenye Ufunuo.
Mpinga Kristo.
Na tunatumia mara nyingi Ufunuo kuanza kufundisha habari za mpinga Kristo.
Ndio hicho kitu ni kulikuwa na swali hapo ambalo naona litatufaa zaidi kwa wiki ijayo.
Yeah, kwa hiyo kijayo tutaangalia what is happening.
Yeah. Eh.
Kwamba kila mtu anawahi Ufunuo, anawahi 666, anawahi viongozi wa kisiasa, wanatoa wapi?
Eh, 666. Eh, joka.
Joka, mpaka vinywaji vingine vinaonekana ni mpinga Kristo.
Mm.
Mambo ya ajabu. Sasa tutaangalia sasa huyu mpinga Kristo ni nani, wakati tumeshapata definition ya Kristo mwenyewe ni nani.
Yes.
Kwa ili tumuone mpinga Kristo tumeshamjua Kristo. Kristo ni nani? Yesu,
Yesu.
ambaye ametimiza yote aliyoandikwa na maandiko.
Na manabii ambaye amekufa na kufufuka ili wanadamu wapate kumwamini na wapate ondoleo.
Na amekufa na kufufuka. Ili wapokee ondoleo la dhambi, au tumeshaona mpaka hapo, au wokovu au kufutiwa dhambi.
Exact. Mm. Na wokovu. Ndio definition sahihi ya wokovu.
Ndio definition sahihi ya wokovu ni kufutiwa dhambi.
Eh. Leakage ya leo kuhusiana na hii definition ya Yesu Kristo ndio inanipeleka kwamba kuona injili sahihi ni kubase katika hivi vitu kwamba ondoleo la dhambi ni maana yake ni kumwamini Kristo.
Yeah. Yeah. Yeah, basically. Yes.
Ni kwa sababu ndio maana Yesu Kristo anasema kwamba njooni kwangu ninyi mlio yes.
Yes. Msumbukano wenye kulemewa na mzigo. Na mzigo basically pale ni dhambi.
Ehe.
Yeah.
Ndio maana kusema vitu vingine vile vile
Hajasema mwenye madeni, hapana.
mwenye madeni, mwenye mahitaji fulani.
Hapana. Ni dhambi ndio ulikuwa mzigo wa wanadamu.
Dhambi ndio kwa mzigo.
Vita vya Mungu Vya kumsaidia mwanadamu ni kumsaidia kutoka kwenye dhambi zake.
Yes.
That's a solution ambayo huwezi kupata kwingine kokote isipokuwa katika jina la Yesu. Maana hakuna jina lingine litupasalo kuokolewa kwalo isipokuwa jina la Yesu.
Jina.
Maana yake unaweza kuokolewa na ndugu yako anaweza kuokoa kwenye madeni, wala humhitaji Yesu. Benki inaweza kukusamehe ikuondoa kwenye madeni. Sijui kwenye umaskini unaweza ukatolewa hata na mtu mwingine yeyote.
Yes.
Kwa sio Yesu. Yesu is not sio specialisti wa uchumi, ni specialisti katika kuondoa dhambi. Hiyo haitakiwi kupotea.
Yes.
Ikipotea hapo, msalaba umekwazika na msalaba umekosa maana.
Amen.
Amen.
Amen. Popote pale ulipo, hii ni The Word on Wednesday na Apostle Shemeji Melayeki. Miongoni mwa chapter ambayo scripture nzuri ambayo naweza nikakuachia wewe ambaye ni msikilizaji na ambaye pia unafuatilia kipindi cha The Word na Apostle Shemeji Melayeki kutoka pa Bethel Radio ni ile chapter ya Matendo ya Mitume sura 22.
Yeah.
Ile ukisoma ukaielewa pale wakati anaanza kuelezea, ameielezea vizuri sana.
Na Paulo, yeah.
Mimi nimekuwa nikisoma nimekuwa nikisoma sana.
Yeah.
Lakini leo kama vita nimekuwa ni maneno yale, lakini leo nimeona nimepokea kwa tofauti kwa sababu ya statistics ambazo zimekuwepo kwamba ili jina limetajika mara 975, huku limetajwa mara 569, mgawanyiko maana ya Yesu ni Mwokozi, Kristo maana yake mpakwa mafuta, Masihi.
Yeah. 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 Yeah.
Lakini hata pia maandiko sasa hivi ninaelewa maandiko maana yake ni vitabu Mwanzo mpaka Malaki, maana yake vilikuwa vinatumia neno Masihi.
Yeah. Yeah, got it. Yeah. Yes, exactly.
Masihi limeweza kuonekana. Na definition sahihi ya wokovu ni kumpokea Kristo, ambapo yeye aliweza kufa kutokana na maandiko ya wale manabii, ili kwamba wanadamu wapate ondoleo la dhambi na kuweza kumwamini.
Yeah. No. Yes. Yeah.
Umeona? Hiyo ndo maana sahihi ya kuweza kupata wokovu. Sasa hii sasa hivi tuko tu katika kipengele kidogo kwamba ili tuweze kumjua mpinga Kristo, kwa Kiingereza Antichrist, si ndio?
Yeah. Kristo. Yeah. Yeah.
Lazima kwanza tumjue Christ ni nani, alafu ndo tumjue nani ambaye anaipinga, ili kwamba tuondoe contradiction.
Yes. Nani anayepinga? Yeah, yeah. Kwa huwezi kuanza somo la mpinga Kristo wakati watu hawamjui Kristo.
Yes. Na good news kwamba mpinga Kristo ametajwa hizi hapa mara 4.
Yeah.
Ametajwa katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 2:22, 2:12, 4:3 na waraka wa pili wa Yohana 1:7.
Wa kwanza Yohana. Yeah. Yeah.
Majina yake yako pale
Nafikiri ni waka kwanza Yohana 2:18, 2:22 na 4:3.
2:18. Yes.
Hiyo ni wa kwanza.
Aha, okay.
Kwenye wa pili ni 1:7.
Ni 1:7 tu.
Yeah. Kwa hiyo inafanya jumla 4.
Maana ni 4 tu, na ni katika hizi nyaraka tu mbili ndio jina yake limeweza kuonekana.
Yeah. Nimetajwa hapa hapo.
Na nadhani okay.
Yeah.
Sawa, nimeelewa.
Tunaweza kuangalia kama huko kwingine ametajwaje au kama yupo.
Ehe.
Kama hayupo tunabaki na Yohana.
Yes. Yeah, na tutaendelea kujua zaidi. Sasa mimi nikushukuru sana Apostle kwa muda wako, lakini pia nitumie nafasi hii.
Yeah. Amen. Amen.
Leo bila shaka jioni kuna fellowship, right?
Yeah, leo tutakuwa na maombi saa 10.
Yeah, hebu naomba utumie muda huu pia kuweza kuwaalika watu ili kwamba
Yeah, kwanza kabisa nitoe namba yangu ya simu kama mtu akiwa na swali, kuna kitu haelewi, ya, nimemvuruga, anipigie nitampanga.
yes, itakuwa vizuri. Ehe. Yes. Ehe.
Kwa 0714 548 565.
Ehe. Ehe. Yes, 0714 54 85 65.
Hiyo ni 54 85 65.
Yes.
Yes, lakini leo jioni utakuwa na session pale Single Garden, imetazamana kabisa na Mbezi Garden Hotel kuanzia saa 11.
Best Garden Hotel.
Jumaa tunakuwa na kipindi cha neno kuanzia saa 12 jioni. Na Jumapili saa 3 tunakuwa na muda pia wa maombi na neno.
Okay.
Yes, kuanzia saa 3 asubuhi.
Lakini pia katika kurasa zako za Instagram vizuri.
Akiandika Apostle Shemeji Melayeki atanipata kwenye Instagram, kwenye Facebook, kwenye Twitter na popote ambapo kuna social media handles.
Yeah.
Natumia jina moja tu, Apostle Shemeji Melayeki.
Okay.
Yeah.
Na chuoni kule YouTube.
Yeah, na YouTube, yes, asahau kabisa kwa sababu hiyo ndio chuo kikuu. Yeah.
Right, Bwana Apostle, mimi nashukuru sana. Naomba tumshukuru Mungu ni kwa ajili ya hili somo ili kwamba watu wapate uelewa wa ndani zaidi.
Yeah. Sawa.
Yaani usibabaike pale ulipo, usipate tashwishi yoyote ile.
Amen. Yeah, yeah. Yeah.
Wewe tukutane tena Jumatano ijayo afu uone mambo yanavyoenda kuwa.
Amen.
Taratibu ukipita na kule kwenye YouTube utapata vitu vizuri.
Yeah, nipanga vizuri.
Karibu Apostle.
Baba, tunakushukuru kwa sababu ya kila msikilizaji ambaye ametusikia. Tunaamini katika ufahamu wake kufunguliwa na kuweza kuyapokea maneno haya kwa wepesi zaidi na kuyaelewa. Katika jina la Yesu, asante kwa sababu ataendelea kuyatafakari na kuyafanyia kazi. Na ikiwa kama mgonjwa ananisikiliza, ana maumivu popote, weka mkono pale unapoumwa, hata kama ni mwili mzima, Weka mkono tu popote, hata kama ni kichwani, ninaamuru uponyaji sasa hivi uingie ndani yako, uwe mzima, afya yako ikawe imara katika jina la Yesu. Amen.
Amen.